Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha kuwa sekta ya kinga ya jamii hapa nchini inaimarika ili iweze kuleta matunda yanayotarajiwa na kubwa zaidi ikiwa ni kuongeza wigo wa wananchi wanaopata huduma za kinga ya jamii hasa kwa wale waliojiajiri katika sekta isiyo rasmi. Lengo la mwelekeo huu ni kuhakikisha kuwa kila Mtanzania ananufaika na huduma ya kinga za jamii kwa uchangiaji inayotolewa katika mifuko yetu ya PSSF, NSSF, NHIF na WCF. Aidha, skimu hii ya hifadhi ya jamii kwa wananchi waliojiajiri ambayo nayo imezinduliwa jana tarehe 9 Februari mwaka 2026 inatoa mwelekeo mzuri kwa Watanzania wengi zaidi kunufaika na huduma za kinga ya jamii. Upanuzi wa wigo wa sekta ya kinga ya jamii utaifanya Tanzania kuwa moja ya nchi vinara barani Afrika inayowafikia wananchi walio wengi katika sekta isiyo rasmi. Nimearifiwa kuwa mkutano huu wa siku mbili ninaokwenda kuufunga hivi punde ulitoa fursa kwa wadau wa sekta ya kinga ya jamii kujadili kwa kina, kubadilishana uzoefu, maarifa na mawazo bunifu ambayo yatasaidia kuboresha sekta na kuchangia kuliletea taifa maendeleo, hasa wakati huu ambao tumeanza kutekeleza sera hii, lakini tukielekea kwenye kutekeleza dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Nimefahamishwa na waandazi kuwa jumla ya mada 7 zilizolenga katika maeneo ya utendaji wa mifuko na isiyo ya uchangiaji ziliwasilishwa na wataalamu na zimepata mwitikio mkubwa kwa kuwa zinagusa maisha ya Tanzania moja kwa moja. Aidha, imetaarifiwa kuwa washiriki walipata elimu kuhusu afya ya akili ambayo ni muhimu katika mazingira ya sasa kwa watumishi na wananchi kwa jumla. Ndugu washiriki, baada ya uzinduzi wa sera, kinachofuatia ni uundaji wa sheria na miongozo mbalimbali kuwezesha urahisi wa utekelezaji wa sera hii na nia nzuri ya viongozi wetu. Niwaombeni sasa, wekeni nguvu kwenye kutekeleza maono, maoni na mwelekeo wa nchi yetu kama ulivyoelezwa katika dira na mwelekeo wa nchi. Kabla ya kutangaza rasmi kufungwa kwa mkutano huu, niomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana wadau wote wa maendeleo kwa ushirikiano wenu na utekelezaji wa sera ya taifa ya kinga ya jamii. Ninasema asanteni sana. Vile vile nawashukuru wadhamini ambao kwa namna moja nyingine wamejitoa na wametoa vingi ili mkutano huu ufanikiwe. Vyombo vya habari, wadau wote mliofanikisha kufanyika kwa mkutano huu, na sita kutaja majina yenu mmoja mmoja kwa kuwa waliotukimbilia walikuwa wengi sana. Naomba mpokee shukrani zetu za dhati kwa udhamini wenu, kwa ushiriki wenu, lakini kubwa zaidi kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa kama ambavyo umefanikiwa.